Baadhi ya makanisa nchini sasa yanataka mazungumzo ya kitaifa yaliyopendekezwa kufanywa kwa mpangilio na kuwajumuisha vijana na serikali. Baadhi ya viongozi hao wanaojumuisha kanisa la Kianglikana wanasema taifa lipo njia panda na ni lazima viongozi wawajibike. Stephen Letoo anatueleza zaidi.
Huku athari za maandamano zikiendelea kushuhudiwa nchini, viongozi wa makanisa sasa wamejitokeza wazi na kutaka maandamano hayo yasitishwe, mazungumzo yafanyike. Askofu katika kanisa Katoliki kaunti ya Nakuru amesema kuwa mchakato wa mazungumzo uliopendekezwa na kinara wa ODM Raila Odinga si ya kwanza, akidokeza kuwa wakati huu mazungumzo yawajumuisha wote.
Yale ambayo yanatatiza vijana wetu ni kwamba wale wale ambao wanaosema tuongee wameongea pale awali, wamesema tufanye hivyo, lakini tunaona kwamba wakati mwingi inakuwa ni kwa minajili yao wenyewe, mambo ya kuwafaidi, mambo ya kupata viti, vyeo, nafasi ndio ambayo yanazungumziwa, lakini hatuzungumzii yale yenye kuumiza mwananchi wa kawaida na jinsi huyu mwananchi anaweza kufaidika katika mambo haya yote.
Askofu huyo aidha amesema kuwa kanisa halijakuwa likichochea maandamano, kwani kila Mkenya ana haki ya kikatiba kufanya maandamano.
Ningependa tu serikali iweze kukubali kusikiza na kuongea na washikadau wote ili tuweze kujua ni namna gani tutaweza kujikwamua katika janga hili. Maandamano ya kila siku kweli hayataweza kuleta suluhu.
Sauti kama hizi zikisikika katika kaunti ya Kirinyaga, viongozi wa kidini hapa wakiwataka vijana wanaoshiriki maandamano kufanya hivyo kwa kuzingatia sheria, huku wakiwataka maafisa wa usalama kukoma kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji.
We highly recommend that even as we exercise our constitutional rights, that we don't destroy our beautiful nation. We have noted the good effort that were initiated by sober and patriotic young people have been inflated by elements, now turned goods, who have gone to causing insecurity and destruction of property.
Kenya ni urithi wetu na pamoja kutoka kwa Mungu, na ni wajibu wetu kulinda taifa hili kupitia uzalendo.
Makasisi hao aidha wakitoa wosia kwa tume mpya ya IEBC kuhakikisha imeweka mikakati ya uchaguzi itakayoungwa mkono na Wakenya wote.
We as a Kirinyaga Clergy Forum are glad to note that the new IEBC has been sworn in, and we recommend that the Commission exercise their constitutional independence 100%.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.